Okay, karibu tena kwenye Ulimwengu wa Adventure. It's your boy Saini, mtembezi wako kila siku katika matembezi yetu ya adventure. Leo nimekuleta mkoani Kilimanjaro, katika kijiji ambacho kinapatikana hapa mkoani Kilimanjaro, inajulikana kama Uru Materuni. Sababu ya kuja huku au kufika huku ni kutaka kukujulisha, kukuonyesha vizuri ambavyo vinapatikana katika mazingira haya. Na vizuri ambavyo vinapatikana katika mazingira haya mojawapo ni waterfalls ya Materuni. Imekuwa maarufu sana duniani kote na wageni wengi wakifika huwa wanapenda kuja kujionea waterfalls hii ambayo inapatikana mazingira haya. Ni waterfalls nzuri sana. So kaa hapo hapo ulipo, usiende mbali, ungana nasi. Twende moja kwa moja bega kwa bega mpaka tuhakikishe tunafika kwenye waterfalls hii kuweza kukuonyesha namna ilivyo, kukujuza mengi na kujifunza pia mazingira na maisha ya watu ambao wanapatikana katika kijiji hichi cha Uru Materuni. Kabla sijasahau, safari yetu imechukua mwendo kama malisali moja hivi kutoka Moshi mjini. Na pale unaweza ukachukua daladala ambazo zinakuja mpaka Uru. Na pia ni mwendo kama kilomita 15 hivi kwa gari. So ukifika pale utafika moja kwa moja mpaka kibao cha Materuni kama ulivyokiona hapo nyuma, na pia baada ya hapo utaingia ofisini, utalipia, utafanya taratibu nyingine zote kuhakikisha kwamba unapata kibali na unachangia pato la taifa kuhakikisha kwamba unakuja kutembea na unaongeza uchumi wa taifa pia. So tujitahidi kupenda vya kwetu na tuweze kuenjoy utalii wetu wa ndani, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wewe, kukuhabarisha wewe mambo mengi ambayo yanapatikana huku ili uweze kutunga mkono kuhakikisha kwamba tunafikia lengo kubwa la kupata watalii wengi wa ndani katika maeneo yote ya kitalii ikiwemo ni local sites au ni national park ambazo tunazo nchini kwetu Tanzania, ili iwe rahisi kuweza kuzitangaza kwa wageni wengine walioko nje na tuweze kujivunia cha kwetu. So tuende pamoja tuweze kuona namna gani tuna enjoy, tunafurahi tukiwepo hapa Materuni. I say, naamini utaregret kwa nini hujafika Materuni. Ngoja nikakuonyesha mambo mengi mazuri na namna gani tuna enjoy tukiwemo kwenye adventure zetu za kila siku za matembezi haya. Ni mtembezi wako Hussein, Hussein the Adventurer. Twende pamoja tuweze kuenjoy pamoja Materuni Waterfalls na maisha ya watu ambao wanapatikana Uru Materuni.
Ili hapa unaweza ukaenda sehemu, ili hapa ndo linatumika katika sehemu ya kunyoshea mpaka au sehemu ya kaburi unalikuta limeoteshwa. Au sehemu nyingine huku kijijini kwetu, ili hapa linatumika kama vile ni signal. Unakuta sehemu limefungwa, limewekwa hapo pembeni karibu na barabara ya mto hivi. Alafu hapo pembeni kuna lokoba. Kwa hiyo ukija ukikutana na hii sign, unajua leo sehemu fulani kuna banana.
Watu wanagonga mvinyo kidogo.
Watu wanakula banana na ikiisha wanalifungua wanaliweka pembeni, unajua imeisha.
Kwamba unajua mzigo umeisha, kwa hiyo
Na ukilikuta kabisa alipo au limetupwa tu hapo, ujue mzigo hamna kitu kingine. Ila unaweza ukalikuta hapo na ukalikuta alipo, ujue hamna kitu kabisa.
okay. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kunyosha mipaka.
Na kutumia kama vile signal.
Signal, okay. Yanaitwaje haya majani kwa huku kwenu?
Laitwa linali likitalembo.
Likitalembo. Maana yake?
Ni lijani fulani hivi ambalo laliwa na wanyama na linatumika kwenye sembo kama hivi.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Na huku tulipo sasa hivi sio Materuni tena, ni Wondo.
Huku ni Wondo.
Ni Wondo.
Kwa nini waterfalls imepewa jina la Materuni sasa kama huku ni Wondo?
Sababu huku hivi hamna ni nanli lingine.
Hamna.
Nanli kabila lingine. Yaani huku ni wa Materu, ni wa Materu tu. Huwezi kukuta labda eti mtu mwingine labda ni Meru amekuja au Mchaga au Mpare yupo huku. Huwezi mkuta.
Kwani Materuni sio Mchaga?
Materuni hapa ni Wachaga, na kama mimi naitwa Godlizen Noeli Materu. Na hapa kijiji chetu kinaitwa Materuni.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukoo huu wote huku maana ni ukoo wa Materuni?
Materuni tu tupite huko.
Kwa wote nyinyi ni vizazi vya babu Materu.
Yaani huku kuna babu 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 mpaka sasa hivi si ndo tupo. Na tunaitwa majina yetu huko wetu tunauita Materu. Na kijiji kinaitwa Materuni.
Okay.
Kutokana na ni wa Materu tu anaishi huko.
Sawa sawa.
Inaitwa dadi.
Huwa mnaipasha moto, maana naona ya moto hapa.
Ya moto, maji ni ya moto.
Ah, kwa hiyo unaipasha ya moto alafu ndo unaiweka.
Unakunywa. Ukienda kukamua
Kwa hiyo inatengenezwa na mahindi, mahindi na ulezi.
mahindi na ulezi. Na ulezi.
Unachukua mahindi, unapeleka mashine. Ukishapeleka mashine unaleta kama unga.
Okay.
Unakuja unaloweka. Yale mahindi unayaloweka. Unayaloweka kwa siku kama 5 ili uchachuke.
Uchachuke, okay.
Ukishachachuka unabandika maji jikoni, unapika kama ugali. Unasonga mpaka unaiva, ukishaiva unaweka mahali unapoa. Ukishapoa unaleta ulezi.
Okay.
Ndio unaanza kupondea
Ukishaleta ulezi, umeshapoa unapondea. Yaani unachanganya sasa, unapondea, unapondea, unapondea.
Sawa sawa.
Unasindika tena, unaweka kwenye jaba au ndoo, unafunikia, unaacha kama siku 4 3 hivi.
kwenye chupa siku tatu,
Okay.
Inatoka kitu kama hii. Alafu kunywa, ikishatoka hivyo, wakati wa kunywa unachemsha maji, unachota uji uji huko, yaani uji uji huko uji uji, unachota maji, unaweka nusu uji uji nusu, unajazia na maji, unakoroga, unaendelea kunywa maji ya moto.
yaani yale ule uji unajazia na maji ya moto.
Na kwa kila siku unakuwa unaweka hivyo. Ah, okay. Na ili nilewe sasa inabidi ninywe ngapi hizi ili nilewe?
Inategemea na kichwa chako.
Inategemea jinsi wewe ushakula
Kichwa chako. Au kuna mwingine anakunywa tu kwa ajili ya starehe, kuna mwingine anakunywa kwa ajili ya stress.
au kwa ajili ya njaa.
Kwa ukinywa pia unashiba.
Unashiba kwa sababu hajatoa yale machicha.
Okay.
Machicha.
Ukikamua ndio inakuwa nyembamba.
Sasa nikaonja.
Onja, onja haina shida.
Onja haina shida.
Naonaga kuna ile mnapiga alafu mnaipuliza.
Ah, hiyo ndio ya mbege sasa na ndizi.
Hiyo ndo mbege yenyewe. Hii dadi.
Hii ni dadi.
Alafu kuna mbege.
Kwani unaika kwenye watu unakaa?
Yeah, kawaida tu kumbe hata watu wana nini.
Ni kawaida tu, haina shida mbona.
Ba, shukran.
Hamna shida.
Haya.
Ah,
Shikamoo. No, he said
shikamoo.
Pole sana.
mambo. Poa poa.
Hi, how are you?
We're good.
How was
Hamjambo.
Hatujambo.
Ya chameleon kinyonga.
Kinyonga.
Yeah. Moja ya sababu zinazomfanya huwa anapenda kubadilisha rangi katika mazingira ambayo anakuwemo ni kwamba anataka kujificha asiweze kudhurika na aweze kufanana na mazingira ambayo aliyopo ili asiweze kuonekana kwa urahisi zaidi. So huyu ndo mdudu kinyonga au mnyama kinyonga, vyovyote vile unaweza kumuita. Tunakutana naye katika safari yetu tukiwa tunaelekea Materuni.
Ni kwa wa kiume.
Ni kinyonga wa kiume, wanasema ni gundu. Ana gundu kwa sababu gani?
Ah, wa kiume ukimuona ukiwa na kazi yako huwezi pata hela.
Ah, ndio mnavyosema hivi. Kwa huku au ni kwa wote?
Kwa huku.
Kwa huku.
Mm.
Okay. Ah, mbona baada ya kumrudisha kwenye mazingira tofauti tayari kashabadilisha rangi, kachukua rangi ya mazingira ambayo hayupo kwa sasa kama unavyoweza kumuona. It's awesome. Jicho lake ni nyuzi 360, kwa hiyo linazunguka pande zote yani kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo anaweza akatizama mbele, nyuma, vyovyote vile. So mpaka sasa tumetumia dakika 35 na bado matembezi yetu yanaendelea kuhakikisha kwamba tunadondoka mdogo mdogo mpaka Materuni Waterfalls. Ya, kuna vijimito vidogo vidogo ambavyo vinatoka milimani navyo ambavyo vinamwaga maji katika mto huu wa Mnambeni. Baada ya matembezi ya muda mfupi, mwendo kama dakika 40 hivi, kiu ni kikali na huku maji yetu ni natural. Kwa hiyo hatuogopi kunywa maji masafi na mazuri ambayo yanatoka milimani kama haya. So hii ni sehemu ambayo ukiona pametengenezwa, pamewekwa jani la mgomba kuashiria kwamba ni sehemu ambako wakazi wa maeneo haya wanachota maji katika eneo hili. Kwa hiyo maji yanatiririka kama bomba, wanachota na maisha mengine yanaendelea. Na sisi tulipofika hapo, kwa sababu tuna kiu, tukaamua na sisi tupate maji ya baridi ambayo yanatoka milimani. So tuendelee na safari yetu kuona mangapi yanajiri kufika Materuni. Chaka chaka chinja alipselema ali. Hatimaye finally tumeona waterfalls zenyewe Materuni.
Ile pale kama unavyoweza kuiona hapo, unaiona nusu tu, kwani nusu yake ya chini imefungwa au imefunikwa na mimea ambayo inapatikana katika mazingira haya. So hapa tuko juu ya bonde kabisa kuhakikisha kwamba tunawahi na hatuchelewi kwenda kuenjoy uzuri, mandhari na maji ambayo ya baridi yanapatikana katika waterfalls hili. So twende pamoja tukaone namna gani tunaenjoy tukiwa Materuni. Yeah. Juu ya da, ni faraja gani unaoipata ukiona waterfalls nzuri tamu na amazing kama hii? Maji yake ndo kama yale yanaomwagika pale. Ya, kuna pande mbili, wengine wanapita upande wa kushoto, wengine tunapita upande wa kulia. So amazing kwa hapa. I can't wait to touch the water. Yeah, it's awesome. Karibu Materuni. This is Materuni. Materuni Waterfalls ambayo inapatikana Materuni, kijiji cha Materuni, Uru Materuni. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa na sasa tushaingia Materuni Waterfalls kama unavyoweza kuiona nyuma yangu namna inavyotiririsha maji. Ama kweli na kuhamasisha, kama ulikuwa una hamu ya kuogelea basi utatamani kuogelea. Na pia baada ya mchaka mchaka wa dakika 40 hivi kutoka tulipoanzia safari yetu ya matembezi kutoka kule mpaka kufika hapa, na kijasho fulani chembamba na kibaridi kwa mbali unakisikia, hivyo basi inakuhamasisha wewe ambaye umefika mazingira haya kutamani kuingia kwenye yale maji kwenye kale kadimbwi pale na kuweza kuenjoy mazingira. Kwa wale wote wanaopenda adventure, kuogelea na kuenjoy kile wanachokutana nacho katika mazingira yao, basi natoa wito na wewe ukifika uweze kujiandaa, kujipanga kisaikolojia kwamba ukifika na wewe uhakikishe kwamba unayagusa maji haya, japo ni ya baridi, hata kwa sekunde 5 tu yaingie, utoke, usikie ule baridi wake na uweze kuenjoy hii hali halisi, mandhari pamoja na uzuri unaopatikana hapa. So hivyo basi tuko tayari tunaenda kuingia kwenye mapango kule chini na kuruka kuja mpaka eneo la kuogelea pale chini. Stay tuned kuona nini kinaendelea zaidi.
Time for jumping. Tuko Materuni bado tuna enjoy kama unavyoona. Na wewe fanya hivyo uweze kufika uweze kuenjoy hali ambayo unaiona hapa. Waterfalls inahamasisha utamani kuondoka. Uzuri unaona hapa unakuhamasisha uendelee kubaki na uendelee kuenjoy mazingira ambayo unayaona hapa katika eneo hili, katika waterfalls hii ya Materuni. It's awesome. Watu wanakuja na kuondoka, lakini mi bado nipo, wananiacha kwa sababu najikuta kama nimeganda hivi, sitaki kuondoka. Nafurahia tu mandhari hii ambayo inapatikana katika mazingira haya. So fanya hima na wewe uweze kufika uweze kuenjoy kama ninavyoenjoy mimi the Adventurer. Niko kwa ajili ya kujuza mambo mengi, kukutembeza na kuonyesha maeneo mengi ambayo unaweza ukapumzisha akili yako kwa starehe wakati wa weekend, hata holiday zako, na ukarudi nyumbani ukiwa fine fresh kabisa na umeenjoy, umerelax kwa ajili ya kuweza kupanga mipango mingine mipya na kuendelea na harakati nyingine za maisha. So endelea kutufuatilia katika segment zetu kibao za adventure kuweza kujua mambo gani mazuri tunakujuza, tunakufahamisha, tunakupeleka na kukuonyesha ili uweze kujua maeneo gani ya karibu kwako ya kuweza kufanya uweze kuenjoy, kubari na kufurahi zaidi katika kufurahia maisha. Materuni waterfalls, yeah. Ndo tunamaliza matembezi yetu pande hizi, na tunaaga na kaviwaga unakapata ukiona unaanza kutafuta njia ya kuondokea au wakati unakaribia kuifikia waterfalls hii wakati unaelekea pale. Baada ya kuspendi zaidi ya masaa mawili katika eneo hili katika waterfalls hii ya Materuni waterfalls, umeona namna gani tumeenjoy, tumefurahi na bado tukiwa bado tunaendelea kutamani kuwepo katika mazingira haya, lakini muda unatutupa mkono, hivyo hatuna budi kuondoka, lakini bado sehemu inakuhamasisha kuendelea kubaki na kuweza kuenjoy, kubarizi na kufurahi mazingira haya. So fanya hima wewe Mtanzania ambaye uko nyumbani na umetulia tu, uweze kupanga safari kuweza kufika Materuni na uweze kuenjoy, kufurahi, kujionea mandhari nzuri ambazo zinapatikana mazingira haya na uweze kuenjoy na kufurahi. Till next time kwenye Ulimwengu wa Adventure, it's your boy Sam, nasema bye bye.